Siku ya leo mama wa msanii Country Wizzy, ambaye ye Country Wizzy amezoea kumuita mama yake Mama Mandingo, anasherehekea kutimiza miaka 67 toka kuzaliwa kwake, ambapo yeye sasa Country Wizzy ametutobolea kwamba katika siku hii bana alikuwa anatamani sana angeweza kumzawadia mama yake nyumba kubwa ambayo ni nyumba ya ndoto zake, lakini kwa sababu hakufanikisha on time, kwa hiyo ameahidi kumpatia nyumba hiyo mwakani. Sio hivyo tu, amedai ya kwamba siku ya leo atampatia fedha nyingi kwa sababu amewalea watoto, lakini pia kuna historia ya kimuziki ambayo ni kati ya mama yake pamoja na yeye, namna ambavyo alikuwa akimpatia hadi fedha mtoto wake aende studio kurekodi wimbo kwa ajili ya kutoa, anampa fedha za kushuti na vitu vya namna hiyo. Niko na Country Wizzy sasa hivi anaelezea hizo zote kuhusiana na namna ambavyo mama yake ameplay part kwenye kumlea, lakini hiyo zawadi ya nyumba ambayo anatamani kumzawadia mwakani. Sawa, Mama Mandingo anasema alikuwa anakupaga hela kurekodi. Unakumbuka hela kubwa ambayo alikupa ukaenda kurekodi ilikuwa ni shilingi ngapi, na ili hizo huo wimbo ulitoka ulikuwa hit ama ulikuwaje?
Nakumbuka nyimbo yangu mimi ambayo alinilipia enzi hizo nililipa 150,000. Lakini nyimbo sikufanikiwa kuitoa. Baada ya hapo nilirekodi Baucha Record. Ilikuwa mwaka 2004. Mwaka 2004 mimi ndo niko form 1.
Okay.
Umeona bwana. Kwa mama akaniambia sasa hata kama umerekodi nyimbo huwezi kutoa, inabidi mpaka umalize form 4. Nimekulipia kwa sababu unapenda muziki ili ujue kwamba I can do this for you, lakini sasa nataka ukasome, maliza at least O level, ukirudi then utafanya hiko ambacho unakihitaji. Umeona bwana. Na nilipomaliza form 4 kuna nyimbo fulani tena nyingine alinishutia, ilikuwa ki underground fulani, ilikuwa inaitwa I'm Making Money. Ilikuwa mimi mdogo mdogo enzi hizo. Baada ya hapo safari yangu ya kwanza kabisa ambayo sasa nilirekodi na producer mkubwa ambaye alikuwa ni Lamar studio, alinipeleka Kajala, unanielewa bwana. Kajala ndo alinipeleka studio. Tukaenda kwa Lamar pale, ilikuwa 2010, nikarekodi ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa You Are The One, na that song went, ilikuwa ni hit song kwa, na ilipata feedback kubwa kwa rappers wakubwa Tanzania enzi hizo, akina Nikki Mbishi ndio walikuwa wapo on top, Lunduno nani, na waliweza ku appreciate kile ambacho nilikifanya. Niliweza kupata show yangu ya kwanza after school bash, nilitoa nyimbo wiki after school bash, na niliweza kupata show wiki after school bash, na nilipata jiwe la wiki wiki hiyo hiyo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo pia ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa kipindi hicho. So that was the history.
Safi.
Yeah.
Na Kajala hapo alihusikaje hapo vipi? Yani mlikuwa mnafahamiana vipi?
Hapo Kajala, by the time alikuwa na date sababu, by the time, yeah, alikuwa ni shemeji yangu, umeelewa bwana. Lakini mimi Kajala sijai kumchukulia kama shemeji yangu, mimi namchukulia kama mama, mimi namuona kama mama kwangu, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza pia kunisaidia kurekodi ngoma nyingine ambayo imeweza kuwa ngoma yangu ya kwanza rasmi kupigwa redioni, na alitoa pesa yake mwenyewe, alikuwa ananisupport sana. Mimi Kajala amenilipia videos nyingi sana, ngoma yangu kama ya Akili za Usiku, alikuwa anakuja ananipa, bana, nimekuwa 700,000, hii hapa chukua country, nataka kwenda huko bwana, mcheki yeye bwana, nataka 500,000 mama, nataka hivi nikanunue nguo. Ni mtu ambaye amekuwa akinisupport each and every day mpaka leo hii ninapoongea na wewe, umeelewa bwana.
Nice.
Kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye namheshimu sana, ana mchango mkubwa sana, siwezi kusahau, kwa sababu pengine bila yeye ningekuwa sizipati hizo hela. Kwa hiyo alikuwepo yeye kwa sababu.
Na okay. Unamwambiaje naye birthday yake inakuja hivi karibuni?
Mi nampenda sana na nilikuwa naye last week kwenye birthday ya Paula. Paula ni mdogo wangu, umeelewa bwana, ni mdogo wangu sana, namjua tangu yuko mdogo anasoma, nilikuwa namchukua shule nini, nampeleka movies Mlimani City pale. Ndizo Kajala mimi aliniachia gari la 4, nilikuwa na cruise nayo gari yake, kwa hiyo nilikuwa namchukua dogo nimpeleka movie. Kwa hiyo ni my family, ni mtu ambaye tunaongea sana, birthday yake inakuja na nitakuwepo kama kawaida, frontline kabisa pale. Na anajuaga, anamwambiaga nampenda sana, ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana, ana moyo wa upendo, ana moyo wa kutoa. So kila mtu ana uwezo wa kutoa bro, mtu anaweza akakuchekea, lakini kwenye shida ndio hapo utajua rafiki ni nani, mzuri ni nani. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye yupo kwenye shida, yupo kwenye raha, so ni mtu ambaye amekamilika kabisa.
Sawa, na jumba la mama mpaka liishe unahisi kama litapiga bei gani hivi? Litakosti bei gani?
Nadhani kwa mahesabu ya haraka haraka inafika milioni 80 na kitu.
Wow, nice.
Yeah bro, inafika 80 na kitu.
Sawa.
Cha kwanza kabisa mama yangu ni mtu ambaye amekuwa akinipa moyo sana kipindi ambacho unajua kuna muda unakuwa unatamani ulie, yani unakuwa una magumu mengi lakini unakosa mtu wa kuongea naye, lakini mimi alinitengeneza kuwa rafiki yake wa karibu tangu nikiwa mdogo. Yani ndio mtu ambaye Nilikuwa wakati napitia hatua zangu za muziki, ninavyokuwa sielewi mambo yangu, she was there, like alikuwa ananipa moyo. Na ni mtu ambaye nilikuwa naweza nikamlilia, yani nikatoa machozi yangu kifuani kwake, umeelewa bwana. Ni mtu ambaye amekuwa akinipambania sana, ni mtu ambaye alikuwa anatoa dela yake ya mwisho kuhakikisha mimi naweza nikashoot, nikarekodi. Mimi wakati naanza muziki, mama yangu ndo alikuwa anatoa pesa zake za mfukoni, ananipa nauli ya kwenda studio, and nikitaka kushoot video mama anachukua tena pesa yake ya kodi anawapa madirector. Yani ni mtu ambaye amekuwa akinilea sana kwa muda mrefu sana, na nafurahi kwa sababu tayari umri wake unaenda, lakini tayari sisi tumeweza kufanikiwa kuweza kuendelea kumtunza katika hali yake ya ukubwa wake ambao anazidi kukua, umeelewa bwana. Kwa hiyo I'm so happy, na nilifanikiwa pia kumnunulia kiwanja kikubwa sana, kubwa sana Kigamboni. Yeye alikuwa anapenda kukaa baharini, kwa hiyo aliniambiaga mimi nataka nikishakuwa mzee bwana, nataka nikae beach. Kwa hiyo nilifanikiwa kumchukulia kiwanja kikubwa, lakini sikufanikiwa kuanza kukipandisha, lakini tumeanza katika lengo ya kuchora mchoro ambao alikuwa anautaka, na nadhani mwakani tunavyoongelea, inshallah nyumba yake itakuwa ipo katika maeneo mazuri, aidha kuingia au kumalizia. Kwa hiyo nadhani hiyo ahadi nilimwambia yeye mwenyewe pia, na nimeweza kushare na watu, so nimefanya kwa sababu ya love na nguvu ambayo amenigia yeye, kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kuwa hapa, lakini alinifundisha ku save my money tangu nikiwa mdogo. Yani wakati mimi niko school, sasa mimi babangu alifariki nikiwa mdogo sana, yani mimi nililelewa na mamangu. Kwa hiyo alikuwa ananiambia nikikupa 5,000, nikikwambia hela ni ya wiki nzima, maana yake watakuelewa ni wiki nzima, sina pesa nyingine. Kwa hiyo let's say leo unaweza kutumia shilingi 500, hizo shilingi 500 ni kubwa sana. Mimi nasoma hizo, chakula cha shule ni shilingi 50, unapata pilau, soda sijui shilingi 50, yani kila kitu kilikuwa ni shilingi 50 50, unaelewa. Kwa hiyo alinifundisha mpaka mimi ukuaji wangu, nilikuwa nikipata hela ndogo na make, nilikuwa nikipata hela ndogo na make. Hata kipindi ambacho ananiambia sasa nataka ukaanze maisha yako mwenyewe, yeye ndo alinipa kodi, alinitoa nyumbani na kina Lunya Conboi nani Samina, akaniambia sasa wewe umeshakuwa mkubwa, inabidi sasa uende ukaanze maisha ili ujifunze. Ukikaa na mimi utakuwa mama's boy, wewe utakuwa ujiendelezi. Kwa hiyo katafute maisha sasa. Akanigia mtaji, alimpa Lunya nakumbuka 400,000, mimi alinipa 1,800,000, Conboi alimpa 400,000. Umeona bwana, akasema sasa haya mkaanze maisha, umeelewa bwana. Lakini kila siku mtu ambaye alikuwa ananisisitizia, unapopata hata 500,000, save 300,000, nyingine itakusaidia baadaye katika matumizi yako. Usichanganye, usijiamini sana kwamba utapata kesho, jifunze kutunza. Kwa hiyo katika maisha yangu amekuwa ni master mkubwa sana ambaye ameweza kunimenta katika hali ya kusavia hela yangu ndogo, umeelewa bwana. Hadi leo hii tunaweza tukaishi kwenye nyumba za watu bila kupata matatizo yoyote. So I wanna give shout out to my mom, lakini pia ametufundisha upendo na kupendana kama vijana. Unajua vijana wengi, imagine leo hii mimi ningekuwa mtu mwenye uoga au kutokuwa na imani, pengine tusingewapata kina Lunya, tusingekuwa na huo muda wa kuongelea kama marapa wakali kwa sasa, lakini alitutengeneza tuwe pamoja, tusiogope kushindana, tusiogope, kila mtu ana nafasi yake, pendaneni. Kama mlikuwa pamoja basi kuweni pamoja hadi hivyo, na ndio spirit ambayo tunayo mpaka leo hii. Tuko pamoja, tunapendana, sisi tunamkumbuka mama yetu kwa muda wote ambao amekuwa akitulea. Ni mama mmoja ambaye nadhani ana deserve kupata vitu vingi more than haya maneno ambayo anaongea.